Wajibu ya kudiscern yale maneno mhubiri yanayosema kama yatoka kwake. Discern even the spirit within the preacher, whether it is of God ama ni mambo yake mwenyewe. You are able to, umepewa uwezo wa kudiscern. So our brother hapa, mtumishi wa Mungu Joshua, amepotea, hakujua, anasema ni sauti, anasema kuna kelele ya vita, anafikiri ni vita inaendelea. Lakini Musa anasemaje? Verse 18.
Akasema, hiyo sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu
hiyo si. Hebu soma vizuri brother Kevin.
Akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu
hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu
ya kushinda vitani.
Amediscern, sio sauti ya watu wanaopiga kelele kwa sababu wameshinda vitani. Aha.
Wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa.
Hajasikia ni sauti ya huzuni, watu wakilia kwa sababu wameshindwa,
Bali kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi.
Kwa watu wawili. Praise the name of Jesus. Are you following? Ni nani amepata take? Brother Joshua ama Brother Moses? Na yeye ndio mzee, si ndio? So hearing God has nothing to do with age. Useme mimi ni kijana, mimi naweza discern. Muziki ikichezewa 45 naweza kukuambia kama ni reggae ama ni nini, sijui nini. Mtu ambaye ni wa rohoni hazuiwi kwa sababu ya umri kudiscern ama kupambanua wakati Mungu anaponena. So mzee wetu Musa alipambanua, hiyo si sauti ya vita ama si ya watu waliohuzunika wanalia kwa matanga, ni sauti ya watu wanaopiga kelele, waimbao ndizo ni bali kelele za watu waimbao. Hao ni watu ambao wanaimba nyimbo za burudani. Ukisoma pale chini, hakika walipoteremka walipata watu wanakatika wakizunguka yule ndama, na ikahuzunisha roho wa Mungu sana. Bwana asifiwe. Katika ibada yetu ya last week, katika ibada kuu tulisema discern the voice of Jesus in every word spoken. Katika lile neno lolote linalonenwa na askofu ama mtume ama nabii ama mwalimu ama mchungaji ama mtoto yeyote ama mtu yeyote, pambanua sauti ya Yesu ikinena katika mahubiri yoyote ama mafundisho. Ukisoma neno hili, kitabu cha Biblia, maana ni kikubwa sana, kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo wa Yohana, pambanua mahali sauti ya Yesu inanena. Usisome tu ili umalize, pambanua mahali Yesu usikie, this is Jesus speaking to me. As we continue, we shall learn how you shall know this is Jesus speaking to me. It is not me. Hallelujah. So tumeweka msingi kwa huo mstari kwamba kama mtoto wa yule aliyezaliwa mara ya pili umepewa uwezo wa kupambanua sauti ya mtu huyu. Mtu huyu anafundisha neno la kweli, mtu huyu hafundishi neno la kweli. Umepewa uwezo wa kupambanua. Hiyo ni andiko la kwanza. Tunaweka msingi siku ya leo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, pale tulisema tuanzie 18, Deuteronomy 18 15 to 18. Deuteronomy 18 Haya maneno yanazungumzwa hapa. Sikia watoto wa Mungu, kuna matukio yaliyotokea. Nisome, nitaje nyuma alafu ndio apate kusoma. Kitabu cha Kutoka 20, kuna matukio yaliyotukia pale nyuma, huko siku za nyuma, Wakati wana wa Israeli walisema tumechoka kuwa tunaomba Mungu tusiyemuona, tunataka Mungu ambaye tunaweza muona na hii macho kama watu wengine. Si mataifa mengine wako na miungu yao, kwani huyu wetu tumuonangi? Mungu akasema si vibaya, wanasema vizuri. Basi Musa, ambia watu wajitayarishe, wajioshe, wawe wasafi, waoshe mavazi yao, wajitakase kwa siku 3, na baada ya siku 3 nitakuja katika mlima Sinai